Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. All my viewers, all my friends, all our members in Christian Foundation Fellowship here in Gikambura. Praise the Lord. My name is Pastor James Nduhiu. From here Christian Foundation Fellowship Gikambura. Nimekuja ili nikaweze kuwaletea ujumbe wa Bwana siku ya leo tunapojitayarisha kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba mahali popote ulipo unanitazama, utabarikiwa jioni ya siku ya leo. Nataka nichukue nafasi hii ni kwa sababu siku ya leo ni tarehe 24 mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2025. I want to wish you all Merry Christmas and a Happy New Year. Siku ya leo kutoka hapa CFF Church Gikambura, nichukue nafasi ingine niwashukuru wote ambao mmenisupport katika hii mwaka wote, katika mahubiri yetu ya online every Sunday, every Tuesday, every Wednesday. You have been following us, na nataka niseme ya kwamba Mungu awabariki na Mungu awatende mema, azidi kuwainua, na ninawatakia mazuri katika hii Krismasi. Bwana saidia na kuwapigania vita. Nikwambie ya kwamba Mungu ambaye amekupigania kutoka Januari, alikupigania Januari, hata hizi siku zimebakia ndio mwaka iweze kukamilika. Ninatangaza ya kwamba the same God atakupigania katika jina la Yesu, na utaona ukuu wa Bwana and you will never fail. Na Bwana atakubariki na atazidi na kukuinua katika jina la Yesu. So ningependa nichukue nafasi hii tena niweze kukukaribisha katika mkesha wa kuvuka mwaka hii ya 2025. Tutakuwa na mkesha mkubwa ambaye tunasema ni cross over. We cross and then tuweze kuvuka mwaka wa 2026, na ninakukaribisha wewe ambaye uko maeneo ya Gikambura, maeneo ya Deia yote, in Kiambu County, maeneo yoyote, wewe ambaye umekuwa baraka kwetu, ninakukaribisha katika mkesha wetu mahali hapa on that first, itakuwa on Wednesday na tutaanza saa 3 mpaka asubuhi katika jina la Yesu. Na ningekuomba ya kwamba usikubali kuvukisha mwaka ukiwa kwa kitanda umelala ama ukiwa kwa mambo ya dunia hii. Ni vizuri raundi hii uweze kubadilisha mawazo yako, uvukishe mwaka ukiwa ndani ya nyumba la Bwana, na utakuja kuniambia mwaka wa 2026 itakuwa ya baraka juu ya maisha yako. Kwa hivyo usilale hiyo siku, ambia rafiki yako, kuja na rafiki yako mahali hapa, tusikie mapenzi ya Bwana, tusikie mbingu, tusikie unabii ya mwaka unaokuja katika jina la Yesu, kwa sababu itakuwa mwaka wa mambo mazuri, mwaka wa kubarikiwa na mwaka wa kufanikiwa. Kwa hivyo mahali popote ulipo, amini ya kwamba Bwana atatenda mema katika maisha yako na utabarikiwa katika jina la Yesu. Ndiposa nimesema ya kwamba niweze kukuletea ujumbe kidogo, ujumbe wa siku hii ya leo na katika hii mwaka katika jina la Yesu, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu, kama vile umekuwa baraka in our social medias, our services online. Naomba ya kwamba katika jina la Yesu you can share this message to your friends. Na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu, na Bwana atakutenda mema, atakutenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu, na maisha yako haitakuwa maisha Ya kawaida katika jina la Yesu, na Bwana atakubariki. Ningependa tukaweze kuona ama niongee kidogo maana ya kuzaliwa kwake Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu tunaenda kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu mwana wa Mungu katika mioyo yetu, na ni vizuri tuelewe kwa nini Yesu alizaliwa, kwa nini Yesu alikuja, kwa sababu ilitabiriwa kutoka mwanzo na manabii wa Mungu ya kwamba Kristo atazaliwa, na ikasemekana ataitwa jina gani. Na kwa hivyo nitaongea kidogo maana ya kuzaliwa kwa Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu hakuzaliwa hivyo tu, alizaliwa kwa mambo ninaona katika Biblia. Mambo mawili nitaongea juu yake jioni ya siku ya leo, iliyofanya Kristo azaliwe aje hapa duniani katika jina la Yesu. Kwa hivyo utafungua nami katika kitabu cha Isaia. Isaia ndiye alitabiri habari ya kuzaliwa kwake Yesu mwana wa Mungu, na hapa katika jina la Yesu. Hiyo ni kitabu cha Isaia, in the book of Isaia. Tuone vile maandiko inavyosema katika jina la Yesu. Unapozidi na kushare na kusubscribe in our YouTube channel and to like and comment, na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Isaia 7 mstari wa 14, hapo ndipo Isaia alitabiri habari ya kuzaliwa kwa Kristo mwana wa Mungu. Maandiko inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, ishara ya kuonyesha ya kwamba anatupenda. Elewa na ujue ya kwamba hatukuwa wa ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu, Bwana wetu pewe sifa, ndiyo ilifanya Yesu azaliwe. Bwana atukuzwe. Ishara, tazama, bikira atachukua mimba. Biblia inaongea habari a virgin, that behold a virgin shall conceive. Bikira atachukua mimba. Na tunaongea habari ya mtu ama mama anaitwa Mary. Bwana wetu pewe sifa. Tunajua ya kwamba ndiye mama yake Kristo mwana wa Mungu, na tunaona ya kwamba alitumiwa na Mungu aweze kutuletea mkombozi katika dunia hii. Na ukiangalia habari ya kuzaliwa kwake Yesu katika Mathayo chapter 1, utaona kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa namna gani. Mimba ya Mariamu ilikuwa ya Roho, Bwana apewe sifa, na ndio ilitabiriwa ya kwamba atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume. Huyu ni malaika, ujue ya kwamba alishuka mwanaume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Unabii ulitolewa na Isaya ya kwamba bikira atachukua mimba ambaye ni ya Roho Mtakatifu wa Mungu na atazaa mtoto mwanamume. Bwana apewe sifa, na naye atamuita jina lake Emmanuel. Bwana wetu iwe sana. Isaia alitabiri na hii kitu ilikuja kutimia. Ukisoma Matthew chapter 1 utaona ilitimia. Alizaliwa mtoto Yesu. Bwana apewe sifa, na ikasemekana ataitwa Emmanuel. Na Emmanuel maana yake inamaanisha God with us. So Mungu atakuwa pamoja na sisi, kwa sababu hapo mwanzo hatukuwa wa ufalme wa Mungu. Ni kupitia kuzaliwa kwa Yesu mwana wa Mungu na kukufa kwake, haleluya, Tukakubalika katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba tulihurumiwa, na ndio inasema katika Waefeso 2 kutokana na matendo ambayo tumetenda, apart it by the grace. Bwana Esther, by the grace of God. So maandiko inasema Isaia akatabiri. So Luke chapter 2 inasema hivi, Luke chapter 2 and verse 10 inasema hivi, malaika akamwambia, sasa uangalie vile Bwana ama vile malaika wa Bwana alishuka akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawangalia pande zote, wakaingiwa na hofu. And the Bible says ya kwamba malaika akawaambia, msiogope. Haleluya, msiogope kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema, kwa sababu lazima ule unabii ungetimia. Na nikuambie siku ya leo, hata kama kuna unabii umenenwa juu ya maisha yako, ule unabii utatimia, kwa maana tunaona Isaia alitabiri na imekuja. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. So kuzaliwa kwa Yesu kulileta furaha katika mataifa yote na kwa watu wote. Bwana wetu ni sana. Na ndio unaona ya kwamba it is good to be happy kwa sababu ya kuzaliwa kwa Kristo mwana wa Mungu ndani ya moyo wako. Haleluya, Bwana wetu ni sana. Amezaliwa Mwokozi katika mioyo yetu, and the Bible says ya kwamba ataleta furaha katika watu wote. Kwa hiyo ukiwa na Kristo ndani yako uko na furaha. Na maandiko inasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa. Hii ni ripoti malaika alileta. Bwana wetu pewe sifa. Akasema mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Bwana wetu iwe sana. So hii maandiko inatufundisha ya kwamba jambo moja ilifanya Kristo azaliwe ni ya kwamba akawe mwokozi wetu. Bwana wetu iwe sana. The Bible says that Jesus is our savior. So alizaliwa ndio awe mwokozi wa kila mmoja. Bwana wetu ainuliwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba katika ile mji amezaliwa mwokozi kwa ajili yenu. So ile unabii ikatimia, mtoto Yesu Emmanuel akazaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya mataifa, ili wawe na nini? Na furaha. Bwana wetu pewe sifa, wawe na furaha. So Kristo ni mwokozi. Bwana apewe sifa. Na kitu kinaokolewa ni kitu ambacho kiko katika hatari. Bwana wetu ni sana. So tuliishi maisha ya hatari. Kristo akaja akatuokoa katika hiyo hatari ya mambo ya dunia hii. Bwana wetu ni sana. Tukaanza kuhesabiwa sisi ni wa ufalme wa Kristo. Ni huruma, ni neema ya Mungu. Bwana wetu ni sana. Na kwa sababu alizaliwa na shetani alijua maana ya Kristo kuzaliwa katika dunia hii ili aweze kuokoa na kukomboa. Shetani alijua, so alipanga mpango ya kumaliza ama kuua yule mtoto aliyezaliwa Bethlehem. Bwana wetu inuliwe sana. And the Bible says ya kwamba katika kitabu cha Mathayo tutaona mfalme mmoja akijaribu kuua. Bwana apewe sifa. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 inasema hivi, Matthew chapter 2 and verse 3. Tuanzie mahali pale. Wakati Yesu alizaliwa, kuna mtu mmoja alishikwa Na roho ya kuua, kwa sababu walijua kile Kristo amekuja kufanya katika dunia hii. Jesus did not came in this world hivyo tu, he came with a great purpose ya kuokoa kilichopotea. Bwana apewe sifa. Kujua ya kwamba tulifukuzwa katika shamba la Edeni, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu kukazaliwa mwana ambaye anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kuna mfalme mmoja Herode alifadhaika kwa kusikia ya kwamba kuna mtoto amezaliwa, na yule mtoto lengo lake ni kuokoa wanadamu waliofukuzwa katika shamba. Bwana apewe sifa. Akajua hapa kimeumana, akawa na mpango wa kuenda kumaliza Yesu mtoto, kumumaliza. Maandiko inasema ya kwamba akakusanya wakuu, na hii ndiyo roho ambayo tunastahili kuomba Mungu sana isije ikafuata watu. Roho ya kuua kile Mungu ameinua, roho ya kuua kile Mungu amebariki, ameinua kilete ukombozi katika dunia hii, ama katika nchi na ama katika mji ama katika jamii. Hii roho ni mbaya sana. So akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? So hata hakuwa na ripoti amezaliwa wapi. So akaanza kuchukua ripoti, information, aelezewe ni wapi amezaliwa, kwa maana alijawa na roho ya kuua na kumaliza. Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. So ilitabiriwa mpaka mahali atazaliwa. Bwana wetu ilitabiriwa hata mahali atakapozaliwa. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka. So ilijulikana ni wapi atazaliwa, atakaye wachunga watu wangu Israeli. So pia yeye ni mchungaji. Yesu ako na majina mengi sana. Bwana wetu ainuliwe sana. Na Biblia inasema hivi, mstari wa 7, kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Kuna nyota ilionekana. So alipanga mpango in a secret place ya kutaka kujua huyu mtoto amezaliwa wapi, na lengo lake ilikuwa ni kuenda kumuua. Lakini wacha nikwambie, kilichozaliwa na Mungu hauwezi kukimaliza. Hata upange mpango kiasi gani, hauwezi kumaliza kile Mungu ameinua na kile Mungu amechagua, hauwezi. The Bible says ya kwamba mstari wake ni wa 8, ya kwamba akawapeleka Bethlehemu. Sasa angalia, ameanza mpango wa kuenda kumaliza yule mtoto. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, kwa maana alijua huyu mtoto ni tisho katika dunia hii. Alijua mambo yake imeharibika, kwake kimeumana, hata tawala watu vile alikuwa na tawala. Watu hawatakuwa watumwa tena. Bwana apewe sifa. Alijua huyu ataleta ukombozi, akatafuta njia ya kumuua. Na Biblia inasema ya kwamba na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Angalia unafiki iko hapa. Hakuwa na mpango ya kuenda kumsujudia, hapana. Alikuwa na mpango ya kuenda kumuua, kwa sababu alitafuta njia ya kuua Kristo mwana wa Mungu. Lakini kwa sababu alitokana na Mungu mwenyewe, Bwana wetu ni sana. Elewa ya kwamba Mariamu hakushikana ama hakuonana na Joseph kimwili, hapana, lakini hii mimba ilikuwa ya roho na jina ya huyu mtoto ilitoka mbinguni. Bwana wetu ni sana. Ndio unaona ya kwamba hata wakati Joseph aliona Mariamu ni mjamzito, alikusudia ndani ya moyo wake kumwasha, kwa maana alishindwa kumeende namna gani, hatujaonana, hatujalala na yeye, na hii mimba imetokana na wapi? Ilibidi Mungu atume malaika wake amwambie hii imetokana na Mungu. Bwana apewe sifa. So Herode akatafuta njia ya kuua Kristo, na Biblia inasema ya kwamba tukienda mstari utaona ya kwamba ukisoma hiyo yote Mathayo hiyo yote utaona vile Herode alitafuta njia ya kuua Bwana wetu ni sana. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu ni mwaminifu na Mungu ni muweza wa yote. Aha, nataka tuende mahali ambapo inasema ya kwamba mstari wake ni wa 10 na ngapi? Nao walipoiona ile nyota walifurahi sana kubwa, kwa sababu walijua ya kwamba hii nyota itawaongoza. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane, wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode. Verse 13 inasema hivi: wakati ule Herode alikuwa anakusudia kuua mtoto Yesu, na akapanga na watu wake, na wakaenda ati kumsujudia, na wakaenda na vipawa. Bwana wetu ni sana. Na hao walipoondoka, kwa maana walikuwa wametumwa kuangalia na kujua amezaliwa wapi, ndio wapeleke ripoti kwa Herode. Bwana wetu ni sana. Ndio na yeye ajue vile ama ile njia atatumia kuenda kumumaliza. Bwana atukuzwe. Biblia inasema hivi, walipokwisha kwenda zao walitoka katika ile nyumba. Tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Never ignore any dream in your life. It can bring change. It can save your life. Kwa sababu hapa Mungu alijua huyu mtoto anatafutiwa njia ya kuuawa. So akatuma malaika wake, akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, kwa sababu sasa ilijulikana kuna hatari, kuna mtu anatafuta huyu mtoto auwe. Bwana apewe sifa. Ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana apewe sifa. So malaika wa Mungu akatumwa kwa Yusufu, akaambiwa mwambie ya kwamba haraka saa hii achukue mtoto na mama yake wakimbilie Misri, wakae huko mpaka ile siku Mungu atasema. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu gani? Herode alikusudia kumwangamiza yule mtoto, kwa maana alijua huyu mtoto, Bwana atukuzwe, amezaliwa Mwokozi katika ulimwengu ili watu wote wawe na furaha. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake, akaenda mpaka Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode. Angalia, huyu mfalme hakuwa mtu hivyo tu. Imagine Joseph amejificha mpaka akasikia kwamba Herode amekufa. Bwana wetu ni sana. Kasikia kwamba amekufa. Na kwa hivyo siku ya leo, as we celebrate kuzaliwa kwake Kristo katika mioyo yetu, lazima tuelewe kilichofanya Mungu alete Kristo katika maisha yetu ilikuwa ni nini? That is the main point that we need to understand. Kwa nini Kristo alizaliwa? Bwana wetu ni sana. Biblia inasema hivi. Number one, nitaongea habari ya mambo mawili tu. Najua kuna mambo mengi, but kuna mambo mawili ilifanya Kristo Azaliwe. In John, the Bible tunajua ya kwamba Yohana 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Number one, Jesus came to save. Alikuja kuokoa. Alikuja tuwe na uzima. Alikuja tusipotee. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo yule hajampokea Kristo ako katika njia ya kupotea, na bado hana uzima wa milele. Bwana wetu ni sana. Naomba jioni ya usiku wa leo tunaposherehekea kuzaliwa kwake, ni vizuri utake time ujue kwa nini nisherehekee namna hii, kwa nini Kristo azaliwe. Bwana atukuzwe, ili akuokoe. Bwana atukuzwe, ili akuokoe. Bwana wetu apewe sifa. He came to save and for us to have life. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu. Jesus did not came to condemn, but he came to save. Ni kusema tulikuwa tumepotea, hatukuwa wa ufalme wa Mungu, but because of the birth of Jesus Christ tukaokoka, ndiyo tusipotee. So aliye na Kristo ndani yake hatapotea, na bado ako na uzima wa milele. Amwaminie yeye hahukumiwi. Angalia vile maandiko inasema, amwaminie yeye huyo Kristo hahukumiwi, asiye amini amekwisha kuhukumiwa. You are judged, you are condemned. If you do not have Christ in your heart, the Bible says that you are condemned. Bwana atukuzwe. Kwa sababu gani? Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. So alizaliwa, ameletwa na Mungu ili atuokoe. Tumwamini tusipotee, lakini tuwe na uzima wa milele. Bwana atukuzwe. So lengo kubwa la Kristo ni kuokoa kilichopotea. Bwana wetu ni sana. It is good to get saved. Ni vizuri wakati kama huu. Angalia miaka ingine yote umesherehekea ukiwa kwa kilabu, ukiwa kwa mambo ya dunia, ukiwa kwa mipango ya kando. But ni vizuri kubadilisha maisha. Useme in this December, in this year, nitaokoka katika jina la Yesu. Nitakubali huyu Kristo. Kwa sababu ukisoma John 14 verse 6 inasema ya kwamba pia yeye ndiye njia. Huyu Kristo ndiye njia. He is the only way, the truth and life. This Jesus naongea juu yake, ambaye alitafutwa na Herode auawe, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango ndio tuweze kuokolewa. Yeye ndiye njia na ukweli na uzima wa milele. Jambo lingine lilifanya Kristo aweze kuzaliwa. Naongea hii mambo yote ndio ukaweze kufikiria ndani ya mawazo yako na kwa moyo wako that I'm going to give my life unto this Jesus, katika jina la Yesu. In the book of Galatians, Wagalatia 4 mstari wa ngapi? Wa 4 inasema ya kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Bwana wetu ni sana. Kusudi, angalia, kusudi afanye nini? Awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. We are not under the law. Hallelujah. Wale huwa anaongea about the law. We are not under the law.
We are under the grace of God. That's why Jesus came to redeem. Another thing is to redeem, ni kuwakomboa, ni gukura. Haleluya. Aturute watho-inĩ. Bwana wetu apewe sifa. Kusudi awakomboe. When the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of woman, made under the law, to redeem them that were under the law. We are redeemed. We are not under the law. We are under the grace of God. Bwana wetu ainuliwe sana. That we might receive the adoption of sons, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. The Bible says in John chapter 1 verse 12 ya kwamba waliompokea huyu Yesu amewasaidia kuwa wana wake, so that we can become the sons of God. Na tukishakuwa wana wake, sisi ni warithi katika ufalme wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. So ni kusema ya kwamba nimesema nitaongea habari ya mambo mawili. Jesus came to save and to redeem. Bwana apewe sifa. And to redeem them that were under the law. Bwana wetu ni sana. Tumekombolewa kutokana na sheria, lakini tunaishi kwa neema ya Mungu. Angalia zile sheria zote zilikuweko. We are not in that law. We are in the grace of God. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa hivyo jioni ya siku ya leo, as you prepare yourself, wherever you are, I don't know how you are preparing yourself. I don't know. But ningekuomba jambo moja tu, that it is good to receive Christ as your personal savior, and your life will be never be the same again. Badala ya kuingia kwa vilabu, unaweza ingia pale na ukose kutoka pale, lakini ni vizuri kuwa na Yesu. Bwana wetu ni sana. Na waombea katika jina la Yesu, tusiingie kwa dhambi. Usiku wa leo napangua kila mipango yote shetani amepanga. Napangua kila mipango wanadamu wamepanga ya mipango ya kando katika jina la Yesu. Hiyo mipango tunapangua na tunaomba Kristo aingie ndani ya moyo wako ili uweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Nikuombee dakika moja. Baba, kwa jina la Kristo, nashukuru kwa sababu ya kutuletea mwana kondoo ambaye ni Kristo mwana wa Mungu. Jina lake anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ili atuokoe na atukomboe katika jina la Yesu. Na kwa sababu tumempokea, naomba siku ya leo watu wako wanapoenda kusherehekea, naomba usiku wa leo Bwana, gusa mawazo na mioyo na maisha ya wengi, ukawabadilishe Bwana, wabadilishe katika hiyo njia ya kupotea, walete katika njia ya ukweli katika jina la Yesu. Pakue hiyo mipango imepangwa kwa mawazo yao ya kupotea na kuangamia, Bwana uweze kuwaokoa na kuwakomboa katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa sababu ya kutuletea Kristo. Asante kwa sababu Bwana Baba umetukomboa na umetuokoa. Ninakushukuru Bwana, pokea sifa, pokea shukrani Bwana. Naomba ukaokoe watu wako na hatari yeyote katika usiku wa leo na kwa maisha ya watu wako, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatende mema kwa sababu ya kukubali Kristo aweze kuingia ndani yako na maisha yako haitakuwa vile tena katika jina la Yesu. Nawatakia Krismasi nzuri kwa jina la Yesu. I, Pastor James Nduhiu, and the CFF Church Gikambura and my family, we wish you Merry, Merry Christmas.
And a great happy new year. Na waombea na watakia Krismasi nzuri na ya baraka. Na tuko na kesha ya kuvuka mwaka hapa CFF Church Gikambura, na nimewakaribisha katika jina la Yesu. Mungu awabariki, awatende mema, awalinde as you celebrate kuzaliwa kwa Kristo katika mioyo yenu. Mungu awalinde na awapiganie. I wish you all the best. Merry, Merry Christmas and Happy New Year in Jesus' name.